I'm so happy that we are coming to Tanzania, to Zanzibar, for the midterm review of IDA 20. This is a very important juncture in all of the IDA process, and people will be coming from all over the world. In total, maybe more than 100 countries, and they all want to talk about poverty reduction and shared prosperity, and also how do you achieve those on a livable planet. So this is a big agenda in a big meeting, but I think doing it in Zanzibar and Tanzania is just a fitting venue.
Contributed. You understand the emissions that are brought by African countries.
And I think we are all very eager to learn from the Tanzanian people how you have used the IDA resources to benefit your country.
Benki ya Dunia inatoa sapoti yake kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania kwa kupitia dirisha lake la IDA. Kwa hiyo tumekuwa na mikutano mbalimbali ya matayarisho na mkutano wetu huo mapitio ya 20 ya IDA utafanyika Disemba 6 mpaka 8, na utakuwa ni mkutano wa siku 3 pamoja na mambo mengine. Basi marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi watashiriki katika mikutano hiyo.
Contributed. You understand the emissions that are brought by African countries.
Lakini tumekuwa na tunatarajia matarajio makubwa kwamba kwa mara ya kwanza Rais wa Benki ya Dunia anashiriki katika mikutano ya mapitio. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga Zanzibar kushiriki katika kikao hiki kia muhimu sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaomba Watanzania wote kwa pamoja tuwe wenyeji sote kwa pamoja, kwamba kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuhakikisha kwamba mkutano huu unakuwa na mafanikio, kwa sababu utajenga taswira nzuri ya nchi yetu, si tu katika mkutano, lakini katika mashirikiano ya pamoja na taasisi nyingine ikiwemo Benki ya Dunia na nyingine nyingi.